That story, and we go into others at this point. The People's Liberation Party leader Martha Karua has accused the government of failing to release capitation funds to schools ahead of the second term reopening, even as parents grapple with the high cost of living. Speaking at Kiamutugu Catholic Church in Gichugu constituency, Kirinyaga, Karua said public schools are yet to reopen on Monday and Tuesday, yet capitation funds are yet to reach learning institutions. The PLP leader also criticized the Social Health Authority, saying Kenyans are suffering while public funds are being paid to internet contractors. Karua says she's ready to fight corruption and has called on leaders to exercise restraint in their public address.
Kenya haina shida ya pesa. Tuko na pesa ya kutosha ya kufanya huduma, ya kupeana huduma zote kwa wananchi. Tuko na pesa ya kutosha kuwapatia huduma ya afya bila malipo. Tuko na pesa ya kutosha ya kusomesha hawa watoto wetu kutoka nursery mpaka university bila malipo. Ile iko mbaya, shida ile tuko nayo sio ya pesa, ni ya matumizi mbaya na wizi. Sasa mlikuwa mnaniita Iron Lady, sasa nimejipea jina ingine. Ukiniona hivi uone simba jike. Mimi ndio nitaweza kupambana na wafisadi na wale hawatii sheria, ndivyo Kenya yetu irudi mahali inatakiwa. You want Kenya back on track? Then you are looking for this lioness, Martha Wangari Karua.
Jubilee Party deputy leader and 2027